Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hiki kitu kimewachanganya watu wengi. Yaani hiyo ndo sentence yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka nianze nayo.
Unaongea unafikiria vitu vingine mbele. Mara nyingi waga mtu hivyo inasemekana kisayansi kufa kwake waga ni karibu sana, afu vifo vyake waga ni vya ghafla sana. Mtu tafiti zinaonyesha kwamba anayeanza kuongea kitu anachokuja kukianza kukiongea mbeleni, huyo ana matatizo makubwa sana. Sayansi inasema hivyo.
Nani alisema hivyo?
Utafiti wa kisayansi. Tunasoma sana vitabu, najitahidi sana kusoma. Kwa hiyo jitahidi sana kuomba Mungu.
Kwa sababu nitakufa mapema.
Kwa sababu unakuwa unadandia vitu mbele. Unadandia vitu vya mbele ambavyo haujavifikia, unaweza kuviongea.
Bwana, namna gani tena huyu Diamond huyu?
Sasa sijuagi ni kwa nini Diamond yeye akifanya kitu watu wanakuwa wanahisi moja kwa moja aidha ni mpenzi wake. Akimposti msichana yote watu watafasiri vibaya. Wanakuwa nisi moja kwa moja huyu ni mpenzi wake. Kama kawaida tulivyoona, tulisha kuona kwa yule Kasi, yule mdada mzungu yule ambao tuliona kwa amekaa kwenye ndinga lake kipindi hicho.
Tukaona kwa Patricia.
Tukaona kwa akiingia live pia na mdada mmoja hivi, yule Msauzi. Watu tofauti tofauti, yani unaona Diamond akionekana tuko sehemu fulani msichana yule hawamfahamu, wanahisi labda huyu ni mtu wake. Wanataka mtu yote anayemposti Diamond wao wanamfahamu, sema Kajala sina nani, nani Wema, ushaga mzee Wema ni mtu fulani. Kwa wanataka vitu kama hivyo, lakini wakiona mtu yote mpya, kwa sababu Diamond naamini kabisa ana marafiki wengi. Ni msanii mkubwa, kwa hiyo marafiki wake ana marafiki wengi ambao anakuwa anakutana nao, wanafanyeje nini, washikaji, vitu kama vile.
Bwana Diamond bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti kwenye Insta story karembo kweli kweli.
Okay.
Karembo kweli kweli. Na ameposti hapa takriban picha tatu za haka karembo.
Okay.
Ameposti picha, akaposti video, akaposti picha.
Sawa.
By the way, anajiita Francia.
Okay.
44. Francia 44, 44.
44.
Sasa huyu mrembo bwana, by the way ni mrembo mwenye shape ya hatari. Ni mrembo ambaye katulia, ni mrembo ambaye kwa kweli ukimuona anavutia.
Okay.
Na Diamond huyu mrembo kamfollow zamani sana. Hatufahamu kamfollow lini, lakini kwa vile leo kamposti basi Watanzania tumemwona. Na anaongezeka followers kwa kasi baada ya Diamond kuwa amemposti, kwa sababu hii kipindi
Ila nataka niongee. Mimi lisali moja mimi iliyopita kipindi naenda kuangalia, alikuwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupostiwa na Diamond, nikaenda kuangalia ni nani, nikakuta ana followers 11,000 na Diamond kamfollow. Followers 11,000. Mimi kipindi niliona Diamond kamposti, nikawa nimeenda kuangalia alikuwa na followers 11,000.
Lakini sasa hivi
Ana followers 16,000. Kwa hiyo ndani ya lisali moja ameingiza followers kama 5,000 kwa speed kubwa sana.
saa moja tu.
Speed kubwa sana. Yaani ndio ujue kwamba Diamond nguvu yake ni hatari. Watu wanabaki wanachuaga rekodi hizi kwamba ulianza mahusiano na Diamond ukiwa na followers 3,000, 2,000, 4,000.
Watu wanatuza kumbukumbu.
Watu wanakuwa wanatunza kumbukumbu. Huyu hapa kidogo tu kwanza yeye leo wanaona mabadiliko kwamba ila Diamond ni hatari. Kwa mara ya kwanza toka ni posti, lakini followers wanaona wanavyozidi kuongezeka kwa speed kubwa sana. Watu wanataka kujua ni nani? Wataka waangalie kiundani zaidi huyu jamaa ni na huyu mdada ni nani, anaishi wapi, anafanya shughuli gani, ana wakina, yani vitu kama vile wanataka kuvijua zaidi kwa mdada huyu.
Sema mdada huyu bwana, nimejaribu kuangalia hapa kwenye akaunti yake Instagram ni private.
Yeah, sure.
Lakini nilikuwa nataka nimchambue kwamba ni mdada kutokea wapi, huyu Francia ni mdada kutokea wapi na why Simba amemfollow. Na hapa hivi naona ameweka vifaa vya muziki.
Okay.
Akaweka kaimoji kamdada anacheza, tuwe tu emoji twa kike tule.
Okay.
Ameweka mic, ameweka gitaa, ameweka kinanda, akaja akaweka kamera, alafu akaweka emoji ya Simba.
Okay.
Alafu akaweka emoji ya taji na akaweka emoji ya kanamke. Sasa emoji ya Simba hii kidogo inatupa mashaka.
Sasa Simba tu ni alama tu ndugu yangu.
Na
Simba si kama tu mimi ninavyotumiaga ninavyowekaga alama ya twiga. Kwa hiyo mimi na mimi manake ukiona twiga kwa nini ameweka twiga?
Kwa nini aweke Simba?
Ndio kana anahusiana na Wema. Hapana, kawaida.
Yaani unajua haya mambo lazima tuyachambue kwa kina. Unapokuja na kusema kwamba bwana Inawezekana huyu mdada ni mpenzi wake Diamond. Kwa kipi ulichokiona? Kwa lazima sasa tuanze kusema kwa nini ameweka alama ya Simba kwenye biography yake?
Lakini Diamond basi atakuwa na wanawake wengi kama ndo hivyo. Kama ndo hivyo, lakini mimi naamini kabisa kama nilivyosema mwanzoni, Diamond ni mshikaji, ni binadamu kama sisi, ana washikaji. Kwa mfano mimi na washikaji wengi sana. Yaani katika mimi naweza kusema nikija kuwa star nina washikaji zangu, nina marafiki wa kike wengi sana, marafiki tu wale wa kupigana story mbili tatu, kubadilishana mawazo wengi sana. Kwa hiyo ikitokea nimeanza kuwapost wale madada, watakuwa wanasema kwamba huyu inaonekana na mahusiano na huyu mdada, kumbe hapana, ni ushikaji tu ule. Kwa Diamond ni mtu kama sisi, na ushikaji anao na washikaji na madada. Kwa hiyo watu usichukulie kwamba kila msichana anayepostiwa na Simba ni mpenzi wake. Mimi naamini kabisa mpenzi wake na Diamond hawezi akamposti hivi.
Mpenzi wake na Diamond?
Mpenzi wake kabisa na Diamond hawezi akamposti hivi.
Kwa sababu gani ndugu yangu?
Ya kabisa mimi naamini kabisa no, kwa mfano
Mbona wale wengine wanawapostigi?
yule mwanamke alikuwa anataka kumuoa mpaka leo mpaka kesho hatumjui. Umeona? Yaani kwa sababu gani alikuwa ameshaamua kwamba huyu hapa ndo anakuja kuoa, akaenda kutoa mpaka posa, wakatafuta na nguo za harusi zitakuwa hivi na hivi. Kwa mwanamke wake ambaye anaenda kuolewa, anayetaka kumuoa au anataka kudate naye, kumposti itachukua muda sana kumjua. Ndio maana nani niliweza kumwona Lukamba, alikuwa anacheza na, nilikuwa ni juzi niweza kuleta niwaletea taarifa na Tugeza kwamba anacheza na mke wake akisema kwamba wewe Sesi, huyu mwanamke hakupendi, huyu mwanaume hakupendi. Kwa sababu gani? Mwanaume ambaye anakupenda hawezi kukudhalilisha mtandaoni kwa mnacheza cheza ma video alafu mnapostiana. Huyu hakupendi, angekuwa anakuheshimu hayo mambo angekuwa mnafanya tu wawili alafu hamna kuposti.
Kwa kumbe mtu ukimpenda umposti.
Inatakiwa umheshimu, yani yale kuheshimiana ni yale mashofu yale ni ya wapenzi, lakini mke, unajua unashakuwa kitu ni mke.
Nani huyu Vanessa na Rotimi wanapeta.
Okay?
Angalia Shishi Baby pamoja na Romy 3D wanapeta. Angalia nani huyu? Angalia kina Kusa na Aunty Ezekiel wanapeta, wanapostiana hao. Na kutajia listi ya watu ambao wanapostiana.
Wale huwezi jua ndo unasikia kwamba hawadumu, lakini ukitaka penzi lako lidumu sana, liwe na muda mrefu, Usiliweke mtandaoni.
Usiweke mtandaoni.
Hiyo ni ushauri wa kwanza nakupa, hata kama ni japokuwa hujulikani, lakini nakushauri tu hata kuweka status tu mpenzi wako yani nini, ndo chanzo cha migogoro. Japokuwa unajua hata status tu unakuta na watu ambao wana namba yako ni watu hata 10, hawafiki hata 200. Kuna watu ambao sisi tunajulikana, tuna watu. Kuna watu tuna watu kama Yanga. Tuna watu.
Kwamba sisi tuna watu.
Sisi tuna watu. So we unajua hata simu yako ukiangalia watu ambao wanaweza kabisa status ya 6 4, unge tukiweka picha hivi watu 30, 50, 100, 200. Hao ndo si unajua kwamba huyu kweli ana watu. Kwa ndo hivyo.
Manamba mengi vya nini ndugu yangu?
Sasa wewe si ndo manake hujulikani. Kwa hiyo maana unasema kwamba kwenye jamii yako, kwanza ile jamii yako unapoishi huyu jamaa anajulikana, hata akikamata usiku na patrol migambo wa jiji wamemkamata, watajua kwamba okay ni wewe kumbe, ni aje mwanangu, hem tembea.
Kwamba ustaa unaanzia kwenye status ya WhatsApp.
Au utapigwa uwawe jambazi wewe.